Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Well, kwanza kabisa ni challenge nzuri, nimepata changamoto kwa sababu naweza kusema kwamba ndo nimeingia kwenye siasa. Okay, na safari yangu ya siasa ndo kwanza inaanza na nilikuwa katika kushindana, watu wote wanajua kwamba kuna kushindwa na kushinda, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mimi sichukulii kama nimeshindwa, mimi nachukulia kama ni mwanzo mzuri, kwa sababu ukiangalia hata hali halisi nilikuwa ni mtu wa 13, yani nilikuwa ni mtu wa mwisho kabisa, lakini from wa 13 nimeweza kuwa mpaka mtu wa 4. Kwa hiyo nimewapita wakina mama wakubwa. Mimi nilikuwa nashindana na wamama watu wazima ambaye wako kwenye siasa, wanaijua siasa. Imagine mimi nimeingia bado kijana, mimi ndo nilikuwa mgombea mdogo kuliko wote, lakini nimeweza kuwapita wakina mama wengi nikawa nafasi ya 4. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni nafasi nzuri sana, na nilisema kwamba safari yangu ya siasa ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo mimi nilizaliwa katika Chama cha Mapinduzi, nitakulia katika Chama cha Mapinduzi na nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. So nimeichukua kama ni privilege, kama ni challenge nzuri, na safari yangu naweza kusema kwamba imeanza vizuri sana. Kwa hiyo sitoacha hapa, and kuna miaka mingine, na katika chama kuna nafasi nyingi. Mimi niko tayari kukitumikia chama changu cha Mapinduzi. Niko tayari, wataniita, nitaitika na nitatumika vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi tayari ni mwanasiasa na sitochoka. Kwa hiyo yani watu wasiseme kwamba ndo imeisha hapa. It's just beginning. Unajua, kwa sababu naweza kusema kwamba kwenye siasa mimi ndo naanza, ni mchanga sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimevisoma na kuna vitu vingi ambavyo nimevilearn from people, watu wanataka nini, lakini kwa jinsi vilivyoenda, mambo yalivyoendaenda ilikuwa ndivyo sivyo, kwa sababu mwisho wa siku, dakika za mwisho, wajumbe waliweza kurubunika sana, unaona, na kulikuwa kuna hongo ambazo zinatembea ambazo wagombea wenzangu walikuwa wanahonga. Kwa hiyo hivyo unajua, lakini ndo wanasema siasa is corrupt, siasa is this. Nadhani inabidi mafunzo yaanze kutembezwa kwamba watu wanataka kiongozi bora, sio bora kiongozi. Lakini sasa watu ambaye wanakuwa wako kwenye madaraka, they tend to think that they can just buy off voters. Wanaweza tu kuwa buy off wajumbe kununua votes zao. Kwa sababu mimi nimeanza ziara yangu ya Singida ni tokea mwezi wa kwanza mwaka huu, na nimepitia kata zote, nimepitia wilaya zote, nimewaendea wakina mama. Unaona, wakina mama unawaendea wanakuambia kabisa kwamba sisi wagombea ambaye wako madarakani hawajawahi hata kupita huku. Wewe mtoto umekuja, umetupitia, umekuja mpaka nyumbani, umekuja kuona hali yetu tunayoishi and what not. Kwa hiyo they were giving me easy hopes kwamba wako na mimi, wako na mimi, kwa sababu wajumbe wanachotaka, wanataka attention yako, wanataka uwaoneshe ile closeness, wanataka connection, wanataka bond, unaona, na hicho kitu mimi nilifanya. Kwa hiyo nadhani tu ni dakika za mwisho. Nadhani mtu hata kama ingekuwa ni wewe unaletewa hela nyingi, unanunuliwa, lakini mimi naona kwamba ni kitu ambacho inabidi wakijue kwamba this is not right, kwa sababu wakiwa wanasema kwamba wanataka kiongozi bora, basi lazima waanze from wao wenyewe, wasirubunike. Wema kama Wema, watu wanamjua Wema kwa kupitia kazi zangu, kupitia movies, kupitia kipindi changu, kupitia kazi zangu za jamii ambazo nazifanya. Siwezi kusema kwamba nitaacha kufanya kazi zangu. Kazi zangu zitaendelea kama kawaida, lakini nitakitumikia chama pia, kwa sababu mimi tayari ni mwanasiasa. Kwa hiyo nitakuwa niko pande zote mbili. Naweza kusema kwamba nimeongeza tu katika zile to do list zangu na siasa ipo. Wapiga kura wangu mimi nimeonana nao wote, na wapiga kura wako karibia 490, nilishaonana nao wote. Na katika kupiga kura huwezi jua nani alikupigia nani hajakupigia, kwa sababu zile karatasi hazina majina ambayo ya wapiga kura. But then nimeshaonana nao na wanajua, nimetoa nini shukrani zangu siku ile ambayo tumetangazwa, na Siwezi kuacha kutoenda Singida. Yaani Singida mimi nyumbani, ni nyumbani ambapo ametokea mamangu, na kazi zangu za jamii nyingi sana nitazielekeza kule, kwa sababu hata nilisema kwamba either nishinde ama nisishinde. Sasa hivi macho yangu yote nayaelekeza kwa mkoa wa Singida. Unajua katika kila kitu, unajua huwezi kutegemea kwamba kila mtu atakupenda, na mimi mwenyewe najua kwamba sio kila mtu ananipenda. Kuna wengine wananichukia tu bila sababu, na wengine wananipenda kupita maelezo. Ama katika kitu chochote kuna vitu lazima vitokee. There's nothing ambacho kitakuwa kinaenda straight kama unavyotegemea wewe. And katika anything yenye mafanikio lazima kutakuwa kuna chuki, kuna fitna na kila kitu. So hivyo vitu kama vipo, yes, mimi navichukulia vyote kama challenge. Mimi waga napokeaga kila kitu. Sasa hivi najiandaa tu, kama watataka niweze kusaidiana na rais kwenye kampeni zake, niko tayari. Kama natakiwa kufanya kitu chochote, kama nilivyosema, nitakitumikia Chama cha Mapinduzi mpaka nakufa. Kwa hiyo chochote nitakachoambiwa sasa hivi niko tayari, kwa sababu hata katika zile form walisema kwamba once umesha sign ile form you have to be ready kuitwa na utaitika at any time. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya hivyo. So nisubiri tu kumpigia kura rais ambaye anafaa.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.